Wa kina Clinton na wenzake, ile kesi ya ubakaji. Kuna jopo letu la mawakili wa utetezi linaongozwa na wakili senior Godfrey John Wasonga Sabato pamoja na Bonaventura Njeru, nikiwemo mimi Mesha Kiona Ngamando pamoja na Sadiki Omari Sadiki ambao ndo leo tuliingia kwenye kora. Shauri leo lilikuwa nakuja kwa ajili ya kusomwa kwa hoja za awali, lakini lilikuwa limepangwa pia kwa ajili ya kuendelea, ambapo hoja za awali zilisomwa na upande wa jamhuri walikuwa wana mashahidi watano kwa leo. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu tulianza muda mbaya ambao ilikuwa ni saa 8 mchana, na kama mnavyoona kesi yenyewe ikiwa na watuhumiwa wanne, tangia tumeanza kusoma hoja za awali, kwa hiyo tulichukua muda mrefu kidogo. Ndipo tukaanza, tulipomaliza katika hoja za awali kusomwa, tukaanza katika hatua ya usikilizwaji, ambapo tulibahatika kuendelea na shahidi mmoja kumsikiliza, ambao shahidi huyu hatujafikia mwafaka wa kumaliza, yani kwanza kufikia hatua ya sisi mawakili wa utetezi kumuuliza maswali. Kwa hiyo kulingana na muda na wenzetu upande wa magereza kuona kwamba muda umeshaenda, ndipo tulipokuja na hoja ya kuahirisha shauri hili mpaka kesho ili kuendelea na shahidi wa kwanza wa kesi hii. Kwa ujumla kesi inasikilizwa vizuri na hakuna upande wote ambao unasema kwamba ndani ya kesi kuna shida, na proceedings na imani kwamba mheshimiwa hakimu anazichukua kwa usahihi. Kwa hiyo sisi wananchi na nyie ndugu waandishi wa habari, na imani tuwe na utulivu, tusikilize kesi na imani kwamba haki itatendeka, sio tu kutendeka bali itaonekana pia imetendeka. Criminal case number 23476 ya mwaka 2024. Kesho kesi hii inatarajiwa kuanza saa 4 asubuhi.